Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sasa brother, tumeona wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutokea katika usiku huu hapa Harmonize.
Kweli kabisa.
Kitu gani kikubwa ambacho unategemea kukiona kwa Harmonize kwa siku hii hapa leo?
Nategemea kuona mjumuiko wa Waislamu na marafiki na watu ambao sijaonana nao miaka mingi sana. Kama mnavyojua mimi nikitoka natoka for a purpose, huwa stoki tu na sionekani mara kwa mara kwa sababu ya issue na michongo na mikakati yangu. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo linakutanisha wasanii, linakutanisha wadau, linakutanisha wanafamilia. Kwa hiyo na mimi nimeona nije nitangaze utalii wa nchi kwenye futuri hii.
Kabisa kabisa bro. Yeah, sure. Lakini pia tumeweza kuona wewe ni miongoni mwa wasanii ambao upo katika list ya collab mpya ya Harmonize ambayo inataka kutoka. Unaweza kuongea chochote kuhusiana na hiyo nyimbo ambayo inakuja, watu wategemee nini kwenye hiyo collab ambayo mnataka kuifanya?
Nadhani ningependa sana kuwajuza watu nini kinaendelea, kwa sababu tumezungumza vitu vingi mbali na nyimbo, lakini tuache kwanza Ramadhani ipite, tuangalie ni vitu gani ambavyo vinakuja.
Lakini tunajua unyama wako, kwa watu wategemee ule unyama kabisa, au sio?
Chila, Diamond Platnumz ni msanii ambaye of course wewe mara nyingi nasema kwa ni kama role model wake, tunafahamu hilo, lakini sasa kama ushafanya naye collab, lakini umepata nafasi kufanya collab na Harmonize. Why Harmonize na so Diamond Platnumz ambaye ni mara nyingi nasema kwamba wewe ni mtu ambaye anakuangalia sana?
Mimi nadhani kuna ngoma nyingi, sio ngoma moja, kwa hiyo hatuwezi kujua kama atakuwepo au hatakuwepo. Unajua kuna kipindi Mwenyezi Mungu anakuoneshea mkono kwenye kiza, anaweka nuru. Always ilikuwa ni jambo la muda na wakati. Siku zote mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye sala za usiku na zinanifungua. Kwa hiyo ni mapema kuzungumza kwa sababu wao wenyewe wanakuambia hauhitaji kumwaga mchele, watu wote wajionee. Kwa hiyo niwe nishukuru kwa Harmonize kwa sababu anaelewa nini maana ya legacy, and I'm happy that I came kwenye hii hafla yake, sio tu kwa sababu kuna vitu behind, lakini Muislamu yoyote anapojumuisha watu pamoja ndio vifungo vinapofunguka kama hivi, au sio?
Oh yeah. Sawa. So tutegemee kwamba Chila atatokea kwenye project kubwa ambayo tushawaona kabisa mnatokea pamoja. Chila tumegea bana, Chila tumegea.
Kidogo kidogo.
Unajua mimi mwenyewe hata iko kipande sijakiona kwa sababu sina dogoli ujue.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.